Tangu 2015 tulivyoanza mikopo ya halmashauri, nidhamu yetu sisi ya kukopa na kulipa. Hakuna mwaka tuliolaza deni hata mwaka mmoja.
Tukifanya biashara tunapata faida, alafu tunarejesha kwa wakati. Tunaporejesha wakati lile salio tunaendeleza biashara na kiasi kingine tunagawana, na hivi vile vile tunatengeneza ajira hapa. Vijana tumewaarifu vijana ambao wanakoboa na kusaga. Mradi wetu wa pili ni mradi wa shamba la mikorosho. Shamba hilo lina hekari 15, na vile vile hata huko muda wa kazi huwa tunawapa watu kazi. Tulirejeshewa hiyo. Baada ya kurejeshewa hivyo, hela ile niliyokipewa nikawa nasomesha mwanangu. Amesoma sekondari na sasa hivi yuko Dodoma anaendelea na kusoma.
Mimi ninachojivunia kwanza, mwanangu nimemsomesha mpaka diploma ya maendeleo ya jamii wakati nipo kwenye kikundi cha Subira. Pili, nina nyumba ya chumba 4, kila kitu kiko safi, nishamaliza shapaua kutokana na pesa inayotoka hapa kwenye kikundi cha Subira.
Nimenunua uwanja wa kujenga nyumba. Nimejenga nyumba ya tofali la saruji, ila sasa bado tu kupaua.
Faida ili tuionyeshe, tunajengeana majumba mwaka hadi mwaka.
Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kuwakumbuka akina mama kama sisi.
Tumewasikia na tumewafikia.